So I request Reverend just come.
Okay, let's stand where you are. We'd like to pray as we end our service. Ninawaomba. As we pray, I'm going to pray the words of Numbers chapter 6, verse 24. It says, "The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace." And we pray, Lord, as we leave this place, may your peace that surpasses all human understanding guard the hearts and minds of the family members, members of parliament, members of Senate, the government of Kenya, the constituent members of Emurua Dikirr and the nation of Kenya, even in this season of mourning. We pray for comfort that comes from you. In Jesus' name we pray.
While we remain standing, we will allow the bodies to leave first. May I request all the pallbearers kindly to find your way to where the coffins are. We'll start with the arrangements as it is. The body of the late Wycliffe Kiprotich, followed by the body of the late Keter Robert, followed by the body of the late Honorable John Ng'eno, followed by the body of the late Right Retired Lieutenant Colonel George Were, followed by Amos Kipngetich, and then followed by Nicholas Kosgei. They are going to exit through the door on the left. Then we will request, after the exit of the bodies, we will request the exit of His Excellency, the Deputy President, accompanied by the Bishop, the two speakers, and the rest of the leadership. So in the meantime, kindly let's allow all the bodies to exit, starting with the first body as per the arrangements, Wycliffe Kiprotich Rono, followed by the late Carlos Robert Keter. Tuhakikishe ya kwamba tunajaribu kuharakisha kidogo kwa sababu ya muda. Wabunge wanaomba baada ya hii watarejea kule kwenye bunge. Baada ya mwili wa kwanza kuondoka, mwili wa pili utaondoka. Mwili wa mwenda zake Carlos Robert Keter. Baada ya hayo, mwili wa mwenda zake mheshimiwa wetu Johana Ng'eno. Kisha nitaomba mwili wa mwenda zake retired Lieutenant Colonel George Were. Tufuate taratibu jinsi tunavyoongozwa na kikundi cha itifaki. Ni zamu sasa ya mwili wa mwenda zake Johana Ng'eno kuweza kuondoka. Utafuatwa na mwili wa mwenda zake Pilot Canon George Were. Baada ya mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Johana Ng'eno, ninaomba mwili wa mwenda zake Pilot Canon George Were uweze kuondoka. Nawaomba sasa, baada ya kumaliza, viongozi wetu wakiongozwa na naibu rais waweze kuondoka. Alafu kisha sisi wengine wote tutafuata nyuma. Nitaomba wanakwaya, tutaendelea na burudani tunapoendelea kuitoa miili ya wenda zake.
Ni